Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga ama timu ya wananchi imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo ushindi huu unakuwa ni wa kwanza kwa kocha Cedric Kaze tokea kocha wake msaidizi Juma Mwambusi kuondoka katika kikosi cha Yanga. Tunashuhudia Yanga waliweza kutoa sare michezo mitatu mfululizo, tukienda kuongelea mechi ya Mbeya City, Tanzania Prisons na Kagera Sugar. Na sasa siku ya leo mwalimu Cedric Kaze ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na ushindi huo unawafanya Yanga kwa sasa kuongoza ligi wakiwa na alama 49. Lakini ni kwamba Yanga wameweza kucheza michezo 21, wameshinda michezo 10 na wameweza kushinda michezo 14 na kutoa sare michezo 7, na tunaona ndiyo timu pekee mpaka sasa hivi katika ligi kuu Tanzania bara haijapoteza mchezo wote. Sasa unavyoambiwa goli la Carlinho Carmo Fernandes limeweza kuibuliwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, mmoja wa wasemaji ambao tunaona wanambwembwe sana. Katika press conference ya jana tuliweza kumshuhudia msemaji huyo aliweza kuzungumzia maneno fulani hivi yanayoibuka katika kikosi cha Yanga. Yanga wanasema kwamba wanaonewa na waamuzi wanaochezesha ligi kuu Tanzania bara, na waliweza kutishia kutaka kujitoa katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa Manara aliweza kuwashauri na kuambia wajitoe tu, wawaache Simba waendelee kufurahia na kuenjoy soka la kibongo. Lakini Manara aliweza kuwauliza mbona kipindi wanashinda wanaongoza ligi walikuwa hawayaoni hayo makosa ya marefa. Lakini siku ya leo baada ya Yanga kushinda, tumeona Haji Sunday Manara ameweza kuibuka na ujumbe mzito, ujumbe ambao tunaweza kusema huu ni baada ya Yanga kushinda, na tumeona kelele zote zimeweza kupungua kwa namna moja nyingine. Lakini kwa upande wa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti refari ambaye refari inavyoonekana ameshikilia panga mkononi. Panga hilo ni kwa ajili ya kwenda kuchezesha na kuweza kujiweka fiti, kwa sababu tunaamini mechi za mchangani bwana, vurugu zinatokea. Kwa hiyo refari anaweza kuchomeka panga hilo kiunoni. Baada ya refari huyo kuposti picha hiyo, Haji Sunday Manara ameweza kuandika caption na usema hivi: presi ya kulaumu waamuzi na kesho ipo? Manara anauliza swali hilo. Vipi bado tutasusa? Leo hapo shwari kabisa, lakini msiposhinda tu TFF na waamuzi wao wabaya, akili za uto bwana, akaweka vimoji vya kucheka. Hiko ni kijembe ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukipiga katika klabu ya soka ya Yanga baada ya kuibuka na ushindi. Kwa upande wake ameweza kuuliza kesho wataita press conference kwa ajili ya kuongea na waandishi wa habari, alafu akauliza je, mtaendelea kususa katika ligi kuu Tanzania bara? Na akaweza kuasisitiza kwamba Yanga wakishinda basi hali inakuwa shwari, lakini Yanga wasiposhinda basi TFF na waamuzi wanaonekana wabaya. Hizo ndizo akili za utopolo kutokana na kauli ya Haji Sunday Manara akijaribu kuongelea swala la Yanga kupata ushindi. Lakini unavyoambiwa kama kawaida, basi baada ya Haji Sunday Manara kuongea ujumbe huo mzito, tumeona kuna baadhi ya komenti za wadau ambao waliweza kumsupport Haji Sunday Manara, lakini kuna baadhi ya wengine waliweza kumkejeli Haji Sunday Manara. Kwa upande wa komenti ya kwanza inasema hivi: lengo lilikuwa tukidhulumiwa hata tungeshinda 10 tungemind tu. Mwingine akasema unateseka ukiwa maeneo gani? Mwingine akasema wanazingua wenyewe hao Yanga. Mwingine akasema akili zao ovyo sana, asa yule mwaka ndo hamna kitu kabisa. Mwingine akaandika kilo 900 na hisi akili huwa hazimtoshi. Umeona? Mwingine akaandika maneno mazito akisema kwamba akili za Mwarabu koko bwana, akimaanisha kwamba Haji Sunday Manara ni Mwarabu koko. Mwingine akaandika mwiko mkononi, mwiko mkononi, Yanga wamepata ushindi. Mwingine anaandika umeumia wananchi kushinda. Mwingine akaandika baba bure wewe ka, hebu kuwa na busara kidogo, mtu mzima ovyo wewe. Hiyo ni kijembe ambacho ameweza kupigwa Haji Sunday Manara kutokana na ujumbe huo aliouongelea. Lakini kwa upande mwingine, story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na alichokisema Haji Sunday Manara baada ya Yanga kuibuka na ushindi. Kwa upande wake ameuliza, je, kesho wataita waandishi wa habari kama kawaida?
Hilo ndilo linalo trendi kwa sasa. Baada ya Yanga kushinda, tunaona kwa sasa wanaongoza ligi wakiwa na alama 49, huku Simba Sports Club wanakamata nafasi ya pili wakiwa wana pointi 42, lakini Simba wamezidiwa michezo mitatu na Yanga. Lakini fahamu mchezo wa Yanga unaofuatia ni dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambapo mchezo huo utapigwa Mkwakwani Tanga siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na kijembe alichokisema Haji Sunday Manara, wewe unakiongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.